Jina naitwa Emmanuel Respisi, ni mchezaji wa mpira wa goli. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo ametujalia ushindi, na sisi kweli tulifanya mazoezi kwa bidii na kocha wetu, hadi sasa hatujapoteza mchezo hata mmoja, na nia yetu sisi ni kuchukua kombe la mshindi wa kwanza katika mpira huu wa goli. Tunamuomba Mungu sana atusaidie, na tunaona mafanikio katika mwendelezo wa mpira huu. Tunashukuru sana Mungu kutupa uhai na ushindi kila tuamkapo. Sisi nia yetu ni kuchukua ushindi wa mshindi wa kwanza katika mchezo huu wa goli. Nashukuru sana.
Naitwa Mwalimu Ali Mkulu, ni kocha wa mpira wa volleyball kutoka mkoa wa Morogoro. Mechi yetu ya leo ilikuwa ni ngumu kwa kweli, ngumu sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeweza kuscore magoli 7 kwa bila. Kwa kweli nashukuru sana pia, lakini pia nashukuru sana vijana wangu, tulikuwa tumekubaliana kwamba tukapambane, lakini kuna wamekubali, wamefuata maelekezo na wamepambana, tumeibuka na ushindi leo na dhidi ya Njombe. Kwa hiyo maana yake timu yetu inaingia kwenye nusu finali ambayo tutacheza kesho. Tunamshukuru sana hasa uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa sababu walitusaidia sana kwenye maandalizi ya timu yetu. Walikuwa walitusupport kwenye vifaa, walitusupport kutupa maneno mazuri, to encourage. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi yalikuwa mazuri. Kutoka Morogoro tumetumwa kombe la ushindi wa kwanza. Na vijana mnajua hilo? Ndio. Wametuma kombe la ushindi wa kwanza, kwa hiyo ni hasa ndio matarajio yetu.
Naitwa Mwalimu John Ndumbaro, ni afisa elimu sekondari ya halmashauri ya wilaya ya Njombe, lakini pia ni mtaalamu wa michezo ya wanafunzi wenye ulemavu. Na hapa nimepewa kitengo cha kucoordinate michezo ya goalball, riadha maalum na football maalum. Huu mchezo wa goalball unachezwa na wanafunzi wasioona kabisa au uono hafifu. Mchezo huu kwa mara ya kwanza kabisa uliingizwa kwenye michezo ya UMITASHUMTA mwaka 2010 na tulianza na mikoa mitano, lakini baadaye tumeendelea tukaja na mikoa 16 mwaka 2012 na sasa tuna mikoa 24 ya Tanzania bara. Mikoa miwili tu haijaleta timu za mchezo wa golf ambayo ni Simiyu na Songwe. Lakini mpaka sasa mwitikio kwa ujumla ni mkubwa sana, na kama unavyoona wanafunzi wetu tunao wengi wanafurahia mchezo huu kwa sababu ni moja kati ya mchezo wa kitimu, yaani unahusisha watu wenye ulemavu wa aina moja ambao wasioona au uono hafifu kushirikiana kwenye timu moja zaidi ya wawili. Kwa hiyo lile limekuwa ni jambo la furaha kwao, na kila unapoona huwa wanafurahia. Lakini pia naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa kipaumbele kwenye michezo hii ya watu wenye ulemavu. Kama utakumbuka kule nyuma, kabla ya michezo hiyo ya UMITASHUMTA na UMISETA haijasimamishwa, wanafunzi wenye ulemavu walikuwa washiriki hata mchezo mmoja. Lakini serikali ilipoamua kurejesha kwa mara ya pili michezo hii, ndipo michezo ya watu wenye ulemavu ikaingizwa.